Na leo lakini nimechelewa kazini.
Ah, kweli unajua hizi kazi zetu kuna wakati unalala umechoka. Kwa hiyo kuna ila sio mbaya kwa sababu ni cheo changu pale hakuna wa kunipelekesha. So unajua unapelekeshwa kulingana na cheo chako.
Mm.
Na niseme tu siku ya leo nadhani nitachelewa sana kutoka kazini.
Ah. Mume wangu, kwa nini utachelewa jamani?
Majukumu. Kwa sababu kuna ofisi moja nitaenda kuikagua, nikitoka kwenye ile ofisi nitataka nipitie amendment zao vizuri ili nijiridhishe.
Ah.
Unajua tunaelekea sasa mwisho wa mwezi ambapo tunatakiwa vitu viwe clear.
Mm.
By the way, mke wangu
Basi sawa mume wangu. Ah, matumizi.
utanisamehe sana leo sina hela. Pokea kidogo changu hicho.
Basi sawa. Usijali mume wangu, mimi napokea. Si unajua.
Kweli.
Eh.
Na uwe makini. Unaleta marafiki wa hovyo. Mimi nafanya kazi serikalini, wanakuja utakuwa wananichunguza. Yaani unashindwa kuweka urafiki basi hata na mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mhasibu wa benki, unashindwa kuweka nao karibu jamani.
Nitafanya hivyo mume wangu. Nitafanya hivyo mume wangu, unaniconnect nao basi.
Vitu kama hivyo mnaweza mkashauriana vitu vya maana.
Basi sawa mume wangu. Eh, afu hivi viatu kuja.
Aye, ofisini wangenilaumu.
Eh, wangesema huyu hana mke au basi. Nilikuwa nimejisahau kidogo mume wangu.
Maiji, za asubuhi.
Ah, baji. Salama kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Shwari.
Shem.
Ah, shemeji.
Habari Shem.
Safi mzima.
Mzima.
Safi upo.
Nipo.
Unanawiri tu.
Ila kinachonifurahisha mimi ni
Unaona?
Na ah,
kitu kimoja tu. Ukiwa na cheo ofisini unaamua unavyoweza.
eh,
Mhm.
ndo uzuri wake.
Unaona ofisi imekuruhusu kufuga nywele.
Na mimi nina asili ya Kipemba.
Okay. Na ofisi imetambua hivyo.
Ya mi ni Mpemba.
Kumbe wewe ni Mpemba? Ah.
Mm.
Pembawise.
Nimekulia Unguja pale.
Yeah.
Ah.
Baada ya hapo nimefanya sana kazi Forodhani nikiwa kama TRA, nimekutana na ndugu yangu kule Forodhani.
Siku ile kipindi tunawakamata wale wa makontena.
Ah.
Hapo walileta kiburi kasema nyinyi hamtujui.
Sana si walikuwa
Mpaka sasa hivi wako jela.
Ah.
kweli.
Atuchekeshi.
Alafu hata umesahau shemeji.
Mm, mm.
Hata mume wangu ana chembe chembe za Uarabu.
Oh.
Eh.
Ni vile jua tu, si unajua.
Eh.
Ya tulikuwa tunamuita Mwarabu wa Kipemba.
Eh, ni Mwarabu.
Ehe.
Yeah, by the way ni kwamba nakuja hapa nimepokea taarifa hapo kutoka kwa mkurugenzi ametuhamishia sehemu ya kwenda kuna nini sasa hivi kuchukua mapato.
Ndio. Unajua mimi nitakuja kuacha kazi hivi hivi.
Ah,
Anawezaje tu asubuhi anahamisha, angalie elimu, angalie cheo.
alisema na nani ataongeza pia
Kuna kitu ataadi pale juu.
ataongezea yeye kwenye malipo ambayo tulikuwa tunapewa awali, kwa sababu walisema kuna percent ataiongeza kwa sababu sasa hivi katuhamishia manispaa ya Kinondoni, katupeleka Ubungo na ametuambia tukimaliza pale atatupeleka na Ilala.
Ndio.
Kwa hiyo ni kama manispaa tatu.
Na mimi ilikuwa wiki iliyoisha nimemwambia masuala ya kuzunguka kwenye manispaa nimechoka.
Mm, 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 mm,
Nimemwambia kabisa nataka unibadilishe kitengo. Mimi niwe nakagua biashara za wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, mawaziri, nazikagua zile. Ndio
Yaani
mm, mm.
napeleka ripoti.
shemeji, yaani mume wangu ana kiburi jamani, mvumilieni hivyo hivyo.
Yeah. Ah, huyu ni kipenzi cha ofisi.
Elimu.
Ah.
Ndo pale tunapenda kumuita last born wa TRA.
Ah, yaani ana kiburi, mvumilie.
Ya, na kwa sababu huyu kuna kazi ambazo waga anazifanya yeye, mkoa mzima wa Dar es Salaam unamtegemea yeye kama vile mimi wanavyonitegemea Zanzibar.
Mm. Unamtegemea. Ah.
Yaani kiufupi no one like us.
Ya, na tulikuwa na mpango kama ulimwambia shemeji, tulipanga tukipata likizo, wewe na mke, yani shemeji na mkewe tunaenda kula bata Zanzibar ya
Eh, sasa mm. Mm. Eh, jamani.
Forodhani.
Forodhani.
Mbona hukuniambia mume wangu una tabia mbaya na wewe?
Nitaka nije kufanyia surprise. Unajua sisi watu wa serikali mambo mengine huwa tunaweka private.
Ah.
Yeah.
Basi tutashukuru sana shemeji. Sasa shemeji, ngoja maana hapa naona mna discuss masuala ya kazi, mnaelekea kazini.
Shem. Mm, mm,
Ngoja mimi nikimbie nikafanye fanye usafi, si unajua.
mm.
Afu wewe hivi.
Eh.
Halo, mkurugenzi? Naam. Sawa. Sawa. Niko naye. Ah, sawa. Ile ofisi unataka kumwachia yeye, wewe unatoka? Ah, Ukurugenzi. Hebu ongea naye, naona baraka zimezidi umepandishwa cheo.
Mkuu, heshima yako mkuu. Salama kabisa. Ndo nilikuwa naagana na familia na maijia kama amepita hapa. Ndo amenipa sasa na simu yako, kuna jambo umesema. Okay. Sawa. Ndio.
Pandishwa cheo.
Na mshahara unapanda? Sasa basi sawa, basi sawa. Rangi wabadilishe sasa, kwa sababu unajua lazima waangalie na education is the key of life, na rangi wabadilishe ya ofisi. Napoingia naingia na hali mpya, nguvu mpya na kasi mpya ya kazi. Sahihi mkuu. Basi haina shida, haina shida. Sawa sawa. Ongea na maiji.
Kiongozi. Basi sawa, ngoja leo tuingie huku ulipotuagiza. Tuende tukakusanya mapato inshallah, basi mambo yakiwa sawa tutakuwa tumeshamaliza, tunakuja ofisini.
Mume wangu na mimi mje mnifanyie connection huko na mimi.
Yaani hadi na mimi ubaya nikionaga jambo zuri hadi naanza kuongea kikwetu. Kiunguja.
Jamani, mimi nawaacha jamani.
Eti nakuaga hapa au ndo tunaenda? Unajua naweza nikajikuta nimekuaga kwa furaha.
Tunaondoka.
Basi mke wangu,
Haya.
Basi ubaki
Bye mume wangu.
kila la heri.
salama.
Haya jamani.
Na hiki ndio cheo changu cha mwisho, sitaki tena wanipandishe. Mishahara itaniua na pressure.
Haya mume wangu, kazi njema, lakini ushukuru Mungu tunapata hicho.
Shemeji, kazi
Haya jamani.
Ndo wale wale mliotukata mkasema tufiki mbale tu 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 atrone
Masimba simba la masimba Dangote.
Masimba Dangote we zombi.
Haujui.
Ila tuache masiara ndugu yangu. Chimbo la jana ulifeli kulidesign
Jana kwa nini?
kwa sababu tumeenda pale kweli mapato yetu tunakomea 15,000 siku nzima.
Shida wewe jana ulichokosea haukuonesha ile sura ya huruma. Yaani unatakiwa uvae uhusika. Sio, umeelewa? Kwamba yani unavokaa kama mtu wa system. Kaa kweli mtu anapopita pale aione sura yako inahitaji msaada. Sasa wewe uko pale alafu tena unatabasamu. Na sura ulikuwa umemaliza kula andazi. Mdomo unang'aa hivi, yani kama unaishi maisha ya furaha na amani.
Lakini ngoja nikwambie, sawa, hata kama kuna sehemu mimi nilikosea, lakini pia tulikosea sehemu ya kuangalia chimbo la kukaa. Kwa sababu gani? Unaona ule mtaa tajiri kabisa anamiliki baskeli, wewe unadhania nani angetupa hela?
Sasa wewe nilikwambia sasa kwamba wewe tunaendaje kuombaomba penyokwa? Nikwambia tujichimbie mawasiliano Kinondoni. Kuna chocho kibao tu zimekaa kaa chocho. Hata kama ukisema siku moja twende Oyster Bay, sawa? Tukakae au twende wapi? Coco Beach. Sio, umeelewa? Kwa sababu pale Coco Beach watu wengi sana wanapenda kuja kuogelea, lazima watakuwa na chenchi, wananunua mihogo inabaki chenchi.
Sasa wewe unaona sasa hapo ndo tunafeli ubunifu wa kwenye kazi yetu. Tumeelewa vizuri? Watu wa kaliba ya kazi yetu wote wanaenda mjini. Sawa. Sasa sisi kwa tunatakiwa tubuni kule ambako matajiri wanakolala, njia wanazopitia ndio sisi tukazitege hizo kabla hawajafika huku mjini, watu wachie chochote kitu huku. Kwa mfano, tukaenda tukakaa Chanika ndani ndani. Sisi tunakuwa tunakaa kwenye geti. Sisi tunaelewa vizuri? Pale kwenye geti akitoka msaada, msaada. Wewe unadhani hatupati chochote kitu hapo?
Hiyo nalo wazo hilo kama linakaa.
Sasa kwa sababu akija akafika mjini hivi anachotupa ni chenchi, ila akitukuta nje ya geti anatupa hela ya matumizi
Na binadamu wengi mimi nilichokuja kugundua wanaogopa kufa.
sana.
Sawa. Kwa hiyo akikuona omba omba unamuomba, anajua asipokupa anaweza kufa. Yaani atapata laana. Kwa hiyo tukikaa pale na wewe kabisa na mdomo ukauweka kweli kama hujala wiki tatu. Hiyo hapo umeiona hiyo?
Na hiyo hiyo.
Alafu isije kuitumia. Sada sada
Pindisha hivi. Laki si hapo.
sada.
Laki hiyo.
Alafu unatoa na
150,000.
umeona?
Kwa leo tuna
Alafu akikaa vibaya sada,
200,000. Yaani kadri unavyoongeza ubunifu.
ndio mapato yanaongezeka. Maiji, kufeli mjini ni kutaka
Maji. Utajiri ni wewe kuamua.
kabisa.
Twende mapema kwa sababu tukichelewa pia
Utakutana na change badala ya matumizi.
wanaweza kawai wengine.
Leo ndio nitakuonyesha ubunifu wa kazi.
Tusiongee sana kwa nani twende.
Ngoja tusipitie huko.
Twende.
Au tuanzie kwa maiji hapa hatujajichanganya kweli.
Huu mtaa. Mimi ninavyoona hapa pia ni pazuri kwa sababu gani? Kwa sababu hapa tupo kama kwenye njia panda. Umeona kuna mwingine atatokea huko hapo kwenye hiyo chocho, wengine pale, wengine pale, si umeelewa? Assume sasa huku ikatoka 5,000, huku 5,000, 5,000, 5,000. Maanake kwa mpigo tu unakuwa unapata shilingi ngapi? 20,000. Kwa hiyo ikipita raundi 10
Unajua mimi hofu yangu nilikuwa naangalia mtaa umepoa sana. Ila
matajiri ndio wanakaaga hii mitaa ya kupoa.
sasa hapa sema sio mbaya. Kikubwa hapa ni ubunifu kwenye biashara.
Wewe fanya hivi. Twende kazi bana. Tutachelewa. Unajua sasa hivi wataanza kupita. Muona huyo
Ngoja kwanza huyo mama apite kwanza asije akatushtukia tu.
tajiri ashapita. Sasa huyo tajiri tungeanza.
Sasa akipita bado hatujajipanga hapa, si atatuona.
Huyo ndo tungeanza naye, ndio nakwambia unachelewa sana. Ona. Haya, muona huyo mzee ana kitambi kabisa, huyo angeacha hata 20,000.
Ona hapa. Hapa kikikaa fresh kabisa hapa tunapiga hela zetu sasa. Sasa hapo utakiwa uweke na kianzio sasa.
Kianzio?
Kamlio kanalizisha.
Unyama kabisa.
Sasa unasikia hapa tukisema tuweke hivi hivi, kuna watu tutawakatisha tamaa. Hata maandiko yanasema ukiwa na kidogo utanyang'anywa na ulicho nacho, ukiwa na kingine kikubwa utaongezewa.
Ili wajue kabisa kwamba wali
Kuna wenzao walipita. Hapa sasa kilichobaki ni ubunifu.
hakikisha unaifanya vizuri. Unajua kuna watu wanaomba kweli wana shida. Alafu kuna sisi ambao tunaombaomba lakini wakulima.
Najua tuna sababu wavivu wa kulima.
Umeelewa? Usiharibu sasa biashara za watu wa maana. Haya, basi mimi ngoja nichili pale.
Haina noma, usikae mbali.
Haya.
Dada, ni wewe, dini unayo kabisa na kuona, naomba unisaidie, naiona dini ndani yako. Naomba unisaidie msaada. Naomba unisaidie, nataka kwenda India. Dada, kweli 500 kweli ndio unanisaidia? Kwa nini fanya kitu kimoja? Chukua hii 500 alafu unipe hiyo 5,000. Hapo ndo utakuwa umenisaidia, lakini hii 500 hamna kitu umenisaidia. Ni kama vile unazidi kuninyong'onyeza. Yaani unaniingiza kwenye tamaa za kwenda kuanza kununua juisi. Sababu sasa 500 mimi mtu mzima na umri wangu unaifanyia nini? Naifanyia nini dada yangu? Kuwa na huruma. Kaka, msaada. Msaada kaka. Msaada. Ubarikiwe sana kaka, ubarikiwe, ubarikiwe sana kaka, ubarikiwe, uongezewe. Angalia mwenzio alivyonisaidia. Amepita tu hapa namwambia msaada na sijatumia maneno mengi kama nilivyotumia kwako. Amenipa shilingi 2000. Huwezi kujua mfukoni kwake alikuwaje. Usikute ndio ilikuwa hii ya nauli au ilikuwa nayo nyingine kaka.
Hapana, mimi nimeona nikupe hiyo kwa sababu wewe ni mtu unahitaji msaada.
Ubarikiwe sana.
Ningekuwa na zaidi ya hiyo ningekusaidia kwa sababu ninyi hamjapenda haya maisha mnayofanya.
Lakini ni maisha tu ambayo imebidi myafanye ili mpate chochote kitu muweze kuendesha maisha yenu, si ndio?
Kwa kweli kabisa. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana kaka. Eti wewe imagine huyu dada amepita na 5,500. Ananisaidia 500. Huko ni kunisaidia kunishawishi.
500? Amekupa 500?
Eh.
We dada, huna hata haya, vimacho vidogo kama pilitoni. Muone. Nilivyokuona tu nikajua una roho mbaya. Haya, wewe tuseme ndo fungu la 10 hili au hausali? Kama hausali usivae hizi nguo, angalau tujue kabisa wewe ni shetani mkubwa kweli.
Na kaka, kama haujui, inatakiwa niende India.
India au Uturuki?
Ni India.
India. Yes, India unaenda kuongeza nini?
Wao ndio waliniambia nikifika huko watajua wananitibu nini. Ila wenyewe waliniambia niende India.
Dada, mtu mpaka anataka kwenda India unampa 500. Haya, wewe unaweza kwenda India kwa 500. Wewe, alafu kuwa na moyo wa utoaji.
Eh? India.
Namuongezea simu kwa sababu nathamini kazi yake anayoifanya, sio kwa kupenda.
Ah.
Hii simu, sawa? Ngoja nitoe na password ili usihangaike, sawa?
Password. Eh.
Umeona? Hii simu utauza. Hii nampa simu, sawa? Ngoja nitoe na password.
Toa password kabisa.
Umeona? Hii utauza hii. Umeona hii? Utauza, utaongezea. Hiyo gharama yake ni kama shilingi milioni na kitu.
Kaka, bora wewe, bora wewe, uongezee wewe, uongezee.
Sawa. Lakini mbwa kama hawa mara nyingi mimi na wagonga meji.
Wewe unanitaje kwanza? Yaani mnavyopepeta mdomo kama kopo la chooni. Angalia, mtazame kwanza, miguu mirefu kama mpima mashamba.
Shemeji, mashamba yameingiaje kwenye mwili wa mtu?
Wewe, kwanza zile nguo ziko wapi? Nguo mlizotoka nazo nyumbani ziko wapi? Ehe, nguo mlizotoka nazo nyumbani ziko wapi?
Nguo.
Wewe si Mpemba?
Mimi ni Mpemba kweli ya he.
Kwa Upemba gani mliokuja kufanya ujinga hapa? Alafu wewe mfupi kama nungunungu wewe. Unafanya nini hapa?
Nani ungetoa kofia nani shemeji anashakujua.
Unafanya nini hapa? Wewe mnashindwa kwenda kulima, mnakuja kunyima riziki za watu hapa.
Maiji. Mke wako.
Mnajifanya nyie ombaomba. Nyie ni ombaomba? Mna akili timamu nyie? Sasa nisikilize wewe nungunungu wewe. Nisikilize. Kifupi kama nyundo. Mtazame kwanza na kasijui kajitu gani haka. Naenda nyumbani. Nisikuone nyumbani na kuanzia leo sikutaki.
Shemeji unaongea ukweli sasa.
Kimya, kimya, mimi sio shemeji yako. Na kuanzia leo wewe mrefu kama sindano wewe. Mimi sio shemeji yako. Ushemeji mtajuana wenyewe na ujinga wenu mnaofanya. Umesikia? Lione kwanza kama jini.
Maiji.
Maiji.
Kimeshaumana.
Kimeumana.
Ah, kikulacho kinguoni mwako.
Na kipo kwenye nguo tayari.
Lete kisimu changu ndugu yangu. Tuangalie mambo mengine.
Kaka, tuache masiara. Mimi ndo nimeachwa au tunaweza tukaenda kumbembeleza akanirudia.
Hamwezi rudiana. Alivyokasirika vile. Na hii kazi aliyoiona hii ambayo tunafanyaga hivi tunamwambia tunafanya TRA. Ah, mnapotafuta mwanamke mwingine.
Lakini matumizi wanamwachia.
Matumizi unaacha, si ndio hiyo umepewa mia jero ndio matumizi yako. Ngoja hii buku mbili ya kwangu.
Ah, hii si nilikupa uje unipe.
Wewe hamna bwana, hii si ya kwangu.
Ah, umeanza.
Kweli mimi ndo nimekupa hapa.
Maiji unanigeuka.
Ah bwana wewe unazingua.
Maiji unanigeuka na wewe.
Wewe si una hiyo hapo 500 ameiacha si hapa. Eh? Sasa ndugu yangu nikwambie, unajua kiukweli hizi kazi tutapata laana. Unajua watu wanaomba wanahitaji msaada kweli. Alafu sisi tuna uvivu wa kushika jembe, uvivu wa kuuza ubuyu, sawa? Uvivu wa kuuza kuokota makopo, tunakuja kutafuta laana.
Uvivu wa kuwa winga Kariakoo. Ah, ndio umeongea neno. Au una wazo?
Mawazo mimi sitaki kabisa sasa hivi.
Na wazo haulitaki? Maiji.